Niko kawaida kwa sababu najua nini nimefanya, nimeanza kuitumikia Young African muda mrefu na nawajua wapiga kura na wananijua. Kwa hiyo nadhani katika wagombea wote ambao wako kawaida wanachukulia uchaguzi jambo la kawaida ni mimi, yani sina wasiwasi wowote. Nina uhakika na ninachokifanya.
Kutokana na experience yako ndani ya Young Africans.
Ya, kutokana na experience nilionayo ndani ya Yanga, kwa sababu mimi ni mwanachama muda mrefu, umeona, na ni mmoja kati ya wagombea ambao nakubalika kuliko wote kwenye nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africa.
Sawa, ukipata nafasi ya kuwa mjumbe katika uongozi wa Young Africans, utafanya kazi na rais kwa maana ya Engineer Hersi na makamu wake kwa maana ya Suma ama Arafati. Moja ya sera ya Engineer Hersi, rais wenu, amesema atataka kuhakikisha Young Africans inajenga uwanja. Unaenda kufanya naye kazi, ukipata nafasi hiyo unahakikisha nini wana Yanga kuhakikisha kwamba utahimiza jambo hili lifanyike kama anavyosisitiza mwenyewe Engineer Hersi?
Uchaguzi bwana una mambo mengi, kila mtu anakuja na sera yake jinsi anavyoomba kura. Lakini ila cha kwanza ambacho mimi nitakachomshauri rais, cha kwanza natakiwa yani tusimamie masuala ya transformation yakamilike. Kwa sababu transformation itakapokamilika, kila kitu kikikaa sawa, tunaingia kwenye mfumo wa hisa ambapo tunaingia kwenye biashara. Hapo tutakuwa na fursa ya kufanya biashara na makampuni mengi. Umeona, klabu itatengeneza pesa. Katika kutengeneza pesa maanake tutakuwa na uwezo sasa wa kuweza kujenga uwanja tofauti na huo anaosema yeye wa watu 20,000. Ni sawa, lakini tuna uwezo wa kujenga uwanja mkubwa zaidi kwa sababu transformation inapokamilika, hata makampuni mengine, taasisi nyingine zikiamua kuja kuwekeza Young Africans inawezekana, kwa sababu hivi vilabu vina watu wengi, yani mtaji wake ni watu. Kwa sasa hivi inashindikana makampuni na taasisi nyingine kuja kuwekeza fedha kwa sababu hakuna mifumo ambayo iko rafiki. Lakini transformation ya Young African jinsi ilikoanzia mpaka leo tulikofikia hapa, itakapokamilika basi hayo yote yanayosemwa ya viwanja, sijui hostel, kujenga sijui nini nini, camp za wachezaji, zote zinawezekana, wala sio tatizo kwenye hilo. Kwa hiyo nitakachomshauri cha kwanza, tusimamie kwanza mfumo ukamilike, alafu haya mambo mengine yote yanajileta yenyewe kwenye system.
Mimi ngoja nisimame tu, sionekane. Tunafahamu juzi Young Africans walikuwa machampion, tuliona ule umati. Binafsi ukiangalia wale mashabiki na wanachama, ni kitu gani kipo kwenye moyo wako ukasema sasa ni muda mwafaka kwenda kuchukua fomu ya kugombea ujumbe ili niweze kuwatumikia wanachama wa Young Africans na klabu kabisa Young Africans?
Young African ni klabu kubwa. Ni klabu kubwa. Yaani tunapozungumza moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika, Young African ni mojawapo. Klabu ambayo ina mashabiki wengi. Nadhani juzi uliona baada ya kuchukua ubingwa, tumetoka Mbeya, tumechukua kombe, baada ya kukabidhiwa kombe tulivyokuja, nadhani uliona road tour ilivyokuwa. Yani ile yote ni kwamba inakuonyesha jinsi gani Young African ni klabu kubwa. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wake ni lazima tuingie watu wakubwa ambao tuna mawazo ya kikubwa kwa ajili ya kwenda kuleta maendeleo ndani ya Young African. Ndio kama nilivyosema, ni lazima tusimamie masuala ya transformation yakamilike. Itakapokamilika transformation, masuala yote ya kibiashara na taasisi nyingine zote za kuja kuwekeza ndani ya Young African, yote, kila kitu kinawezekana kwa sababu kutakuwa na mfumo rafiki ambao utakuwa unailinda klabu pamoja na wawekezaji.
Young Africans wanaendelea na usajili. Umeshashiriki kwa namna moja ama nyingine katika usajili sasa hivi?
Kwenye sajili sijashiriki, lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao kwenye mechi za ligi wakati zinaendelea nilikuwa ni mpambanaji mkubwa sana, ambapo nilikuwa napata ushirikiano mkubwa sana wa mwenyekiti wa kamati ya mashindano mzee wangu Rogers Gumbo, na vile vile nilikuwa naweka bonus kwa baadhi ya wachezaji wa Young African. Siwezi kuwataja majina, lakini wenyewe wanajijua, hasa hawa ndugu zangu ambao wana tamasha lao kesho hapo Morogoro hapo. Wenyewe wanajua kabisa ni kwamba tulikuwa tunafanya nini. Nilikuwa najitahidi sana kuweka bonus kwao. Klabu inapambana, lakini na sisi wengine ambao tulikuwa nje ya klabu nao tulikuwa tunapambana vile vile ili kuhakikisha mafanikio yanapatikana. Mafanikio ya Young African hayatafutwi na mtu mmoja, yanatafutwa na sisi wanachama wote kwa ushirikiano wetu.
Kwa upande wa watu wanaenda kupiga kura, unaona ni utaratibu sahihi wa kuchagua watu watano kwenye kila tawi na kwenda kufanya kupiga kura?
Rasimu ya katiba ililetwa kwenye matawi yetu, tuliipitia na wanachama wote walipata fursa ya kuipitia, na ukiona mpaka tumefika kwenye Mchakato wa uchaguzi maanake ilipitishwa sehemu zote, maanake hata serikali ina jicho lake pale inaangalia, imeona kwamba mfumo ni rafiki, mfumo una matatizo, basi kwa sababu ni kwamba imepitishwa na watu wengi, hatuna budi kuikubali. Ndio maana ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hawa watu watano watano kutoka kila tawi wanakwenda kuwawakilisha watu wanachama wenzao ambao ni wengi. Tunapata viongozi watakaopatikana wa club, kazi yao ni moja tu, ni kuhakikisha Young African inasimama. Inasimama na ndani ya miaka mitatu minne lazima iwe na mtaji wake na kujitegemea yenyewe. Sasa
Waambie neno moja mashabiki na wanachama Young Africans ambao kesho wao ndio wenye dhamana ya kuhakikisha unakuwa mjumbe ama upate nafasi ya kuwa mjumbe ndani ya Young Africans.
Wananchi, naitwa Alexander Francis Ngai. Ni mwananchi mwenzenu na ni mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans. Naombeni kura zenu za ndio nyingi sana. Nimecheza nje, nimepambana nje, sasa ni muda wa kuingia ndani na kutoa mchango wangu. Asanteni sana.
Shukrani.